Unaweza ukafikiri Mungu haongei kwa sababu ya yale majaribu ambayo unapitia, lakini Mungu anaongea. Nasema Mungu anaongea. Nasema Mungu anaongea. Nasema Mungu anaongea. Hata kama uko kwenye ugumu kiasi gani, Mungu anaongea. Watu wengi hawamsikiagi Mungu wakati wa majaribu kwa sababu akili yao yote inakuwa imemezwa na majaribu. Watu wengi hawamsikiagi Mungu wakiwa kwenye wakati mgumu kwa sababu ule wakati mgumu umemeza, umetawala maisha yao yote, umetawala. Hata wakiingia kwenye maombi, anajikuta anaomba, lakini kuna vitu vinazunguka kichwani, kuna vitu vinatembea kwenye ufahamu. Lakini Biblia inasema wale wanaomngoja Bwana hawatatahayarika. Sikiliza, mambo ambayo unayapitia, changamoto ambazo unazipitia, magumu ambayo unakutana nayo, yote Mungu anayajua. Biblia inasema Bwana ametuchora katika vitanga vya mikono yake, na kila wakati anatutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati anatutazama, anajua unapoingia, anajua unapotoka, anajua unakabiliana na nini, anajua unaishije. Usifikiri kwamba siku moja ukilala njaa Mungu hajui kwamba jana ulilala njaa. Anajua. Usifikiri kwamba Mungu ni dhaifu kiasi ambacho wewe unaweza ukafikiri kwa jinsi ya kawaida.